Dhawishirafu alazim. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea na darasa zetu katika huu msikiti, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri na atupe nguvu ili kuweza kuendeleza hizi darsa kupitia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika silsila za darsa zetu tulifika katika sura Takwir, na leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nguvu tuelezane kidogo katika kuelezea suratu Al-Infitar. Katika suratul Abasa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha Qur'ani, ametufundisha mafunzo ambayo yanapatikana katika Qur'ani, na ametufundisha namna gani ya kutumia Qur'ani ili tupate kuweza kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhera. Tulitoka suratul Infitar tukaingia suratul Takwir. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia suratu Abasa wa Tawalla mpaka mwisho wake atakapotuwezesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qara'aha suratu Abasa jaa yawmal qiyamati wa wajhuhu mithlu al-qamar, mtu yeyote atakayesoma Abasa wa Tawalla an jaahu al-a'ma mpaka mwisho, akisoma sura hii wakati wowote, basi Mtume Muhammad anasema jaa yawmal qiyamati, ataletwa mtu huyo siku ya Kiyama, wa wajhuhu kalqamari, hali ya kuwa uso wake unang'ara kama vile mwezi. Ukisoma Abasa wa Tawalla wakati wowote, basi kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala utaletwa na malaika siku ya Kiyama wa peponi, hali ya kuwa sura yako inang'ara kama mwezi. Usiache kusoma Abasa wa Tawalla, ndugu yangu Muislamu, ili siku ya Kiyama upate kuleta uso wako unang'ara kama mwezi wakati wowote, ikiwa nyumbani kwako, ikiwa msikitini, ikiwa kwenye gari, ikiwa upo sokoni, sehemu yoyote ile utakapokuwa unasoma Abasa wa Tawalla mara moja tu, basi kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa utaletwa hali ya kuwa sura yako inang'ara kama usiku wa Lailatul Qadr na inang'ara kama mwezi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia suratu Abasa. Watukufu wa Kiislamu, darasa hizi nazitoa kila siku ili upate faida wewe ndugu yangu unanisikiliza hapa duniani, na umpe mwenzako faida, na ukipata linki hii ishare kwa mwenzako ili na yeye apate faida kubwa kupitia Qur'ani. Usisahau kusubscribe hapo chini, usisahau kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu kupitia Qur'ani na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukutane katika pati nyingine ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu na ufuatilie darasa hizi kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqa.